Mtazamaji wangu wa Sibuka TV, na kusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye kwa kweli ametupa nafasi ya kuishi na ili tumtumikie. Naitwa Mchungaji PrayGod Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT, ambaye nachunga tawi lake hapa nyuma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, panaitwa EAGT Jesus Village hapa Changanyikeni. Na nataka nikuletee neno la siku ambalo ndilo neno letu la kwanza siku tunapokuwa tukienda kazini, tukienda masomoni, tukienda kwenye biashara, tukienda kwenye shughuli za uzalishaji, kilimo, namna fulani tu ya kwamba sisi si kwamba tunaishi bila kazi, tunaishi kwa kufanya kazi kama agizo la Mungu. Lakini katika yote tuongozeke katika neno, tuishi katika neno katika kila siku. Uhai wetu usitegemee njia nyingine, ukazwe katika neno la Mungu. Kwa hiyo tunatiana nguvu ya kineno la Mungu ya kiimani wakati tunaanza siku. Nataka nimwombe Mungu wakati tunaanza ili tuendelee. Baba Mungu mtakatifu, furaha yangu umeifanya iwe kila wakati unaponisimamisha kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya ndugu zangu wengi wanaosikiliza maneno haya na mafundisho. Natamani na wewe unaujua moyo wangu, niwafikie ndugu zangu katika neno la kweli la kwako, alafu nifanikishe katika kufikisha kweli ulioitamani ifikie mtu katika usahihi usio na hila. Unisaidie Mungu katika jina la Yesu Kristo, pamoja na ndugu zangu nimeomba, amina. Neno letu hili ambalo ninaita neno la siku leo ni somo ambalo nimelipa kichwa hiki hapa: mbegu za mpanzi Yesu zilizoangukia katika miiba. Maandiko yanazungumza habari ya mpanzi alipanda mbegu akafanya hivi na hivi. Nalo limeandikwa kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 8. Kale paragrafu kake kale nikasome vizuri ili tupate kuanza pamoja. Mstari wa 4 nianzie pale. Mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakimjia, alisema kwa mfano, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa na ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Lakini anaendelea mstari wa 7, nyingine zikaanguka katika miiba, kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Na nyingine zikaangukia penye udongo mzuri, zikamea zikazaa moja kwa 100. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikilia na asikie. Mwenye masikio yupo, ni mtu, lakini kama amejaliwa kuwa na masikio ya kusikilia, kama vile anataka kusema yako masikio yatakaweza kusikia yasisikie. Yako yanaonekana ni ya kusikia, lakini unashangaa kumbe hayasikii. Lakini mwenye masikio ya kusikilia basi na asikie. Wanafunzi wake wakamuuliza, maana yake nini mfano huo? Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe.
Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, na hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Na zilizoangukia penye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Wasiivishe lolote. Nataka niishie pale. Huu mfano huu ni mfano unaoishi na unaishi vizazi na vizazi, maana kila ukiusoma haya makundi ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anayasema ni kama yanakuwepo kwa kila kizazi. Na kama ni vile tunapozungumza kwamba kwa sababu tunaongea na kanisa, maana yake tunaongea na watu wa kanisa ambao wanaposikia neno wanagawanyika makundi haya. Yaani kama yanajitokeza tu kwenye maisha, unajikuta huko kundi fulani. Kuna wale ambao neno la Mungu likinenwa na mchungaji kama limeangukia kwenye rutuba, alafu wanashangaa mbegu zao zinastawi, na mchungaji naye ni shahidi wa watu hawa, anaona kabisa kwamba huyu lile neno lililohubiriwa, lile neno lililopewa kufundisha limemwingia, limekaa. Alafu anaona analifanyia kazi lingine na anasababisha hata na mshirika anarudi kwa furaha, anashangilia, anasema na ushuhuda mchungaji. Hawa walioandikiwa na maandiko kwamba mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake mema, mchungaji nina ushuhuda. Maana wameona utamu wa lile neno walilofundishwa, limeenda kufanyiwa kazi, limezaa matokeo, wanashangilia. Au wanasema mingine mbegu ambazo ni neno la Mungu ziliangukia kwenye mwamba, mahali ambapo hakuna rutuba, hakuna udongo wa kutosha, zikanyauka kwa dhiki ya jua. Lakini anazungumza habari za wale ambao mbegu zake zimeangukia katika miiba, alafu zimesongwa na hiyo miiba paka na zenyewe zipo, lakini kama zimesinyaa. Kwa hiyo haziivishi lolote, zinakuwepo, hazitokezi zikaleta matunda yapasayo yaliyokusudiwa na ule mnenaji ambaye ni Kristo. Basi mimi nikasiita mbegu za mpanzi, huyu mpanzi wetu ambaye ni Kristo ndiye anayepanda mambo katika neno, kwa njia ya neno katika watu wake, kanisa lake, kwamba mbegu za mpanzi Yesu Kristo zilizoangukia katika miiba, ndio limetamani mstari ule mstari wa 14. Na zilizoangukia penye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Neno hili wasiivishe lolote ni watu yani kama watu wanaopata hasara. Na kama mchungaji, mimi pia sina tatizo na wale ambao ni rutuba. Wamekuwa ni rutuba, wamepokea neno, wamelitendea kazi, limezaa matunda. Hii ni shangwe pamoja nami, ni furaha pamoja na hao. Maana imeandikwa kwamba si kwamba tunaweza kutawala imani ya mtu, bali tu wasaidizi wa furaha ya mtu, kwa sababu kwa imani yake anasimama. Kwa hiyo akasimama sawasawa na mafundisho na neno la Kristo, akazaa sawasawa na neno lile, akaanza kufurahi na kutaka mtu wa kufurahi naye. Mchungaji ni mmoja wao, Na ndiyo maana mimi mwenyewe nakuwa tayari kumpa nafasi ashuhudie hata kwa ndugu zake mambo makuu ya Mungu aliyoyaona yakitimia katika maisha yake. Lakini kichungaji nina hili la mstari wa 14 kwamba hawa waliosikia, yani nilipotumwa kwao niwaambie mafundisho yale niliyoamriwa niwafundishe, yote niliyoagizwa na Bwana, yale niliyofundishwa na Bwana niwafundishe. Kumbe wao nilipowafundisha ni kama vile zile mbegu nilizokuwa nimewapa, maneno ya Mungu niliyowapa ni kama yameangukia kwenye miba, na kwamba wahusongwa na shughuli. Ni watu wazuri sana, yani ni washirika wazuri hawa, ina maana ni wahudhuriaji wa ibada. Hawa ni wahudhuriaji wa ibada, maana wangelisikia wapi haya mafundisho ya mchungaji? Ni wale washirika ambao nikisema Jumatano msikose ibada, sijui Jumaa msikose ibada, sijui mkesha msikose ibada, Jumapili mwai shule ya Jumapili na mafundisho ya asubuhi, msichelewe maombi jamani, kujiweka tayari kwa ajili ya kusikia maneno ya siku ya ibada ya Jumapili, na msikose ibada hata ya jioni. Hawa watu wapo. Hao neno la Mungu sema kwamba ni maneno wanaosikia yanaangukia kwenye miba. Ni watu wanaonisikia, kwa hiyo wanakwepo kanisani. Kwa hiyo nitaka moyo wangu uangalie zaidi watu hawa, na labda kama nina ushauri, kwa sababu siamini kwamba hapa kanisani kwangu ndipo Wakristo wote waliokoka wanakaa. Hapana, ndio maana Mungu ametupa TV. Wakristo wameenea dunia nzima, na watu wanaosoma andiko hili nao wako wengi, na wachungaji wanaofundisha washirika wao, waamini wao, na kutamani kwamba wangekuwa rutuba, wako kila mahali, na kwamba kuna hawa ambao wanapenda kuhudhuria, lakini hawa nao wanasongwa tu na shughuli na anasa za dunia hii, mpaka maisha yanawafanya wamekuwa na tatizo la kiroho. Hawa ni watu wale ambao waliupokea wokovu kwa nia kubwa ya kumwamini na kumwishia Mungu, lakini katika kuendelea na imani hii, anasema wanapoendelea kuendelea mbele wanasongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, hata wasiivishe lolote. Yani ni washirika wasiopata raha yoyote itokanayo na neno. Unajua neno la Mungu asema tujue ahadi zake, tumuombe Mungu ili furaha yetu iwe timilifu. Unakuta una washirika ambao hawafikii raha ya wokovu, ila wanahudhuria sana. Kwa nini kimchungaji lisiume mchungaji awaye yote? Kama mshirika ana bidii ya kuhudhuria ibada, ana bidii ya kusikiliza ninapofundisha, tatizo ni akitoka tu anaanza kusongwa. Maneno haya ndiyo yamenibana moyo wangu. Asubuhi nikatamani nishirikiane na wachungaji wenzangu na waamini wale tunaowachunga, tuone kama Mungu atatufundisha akili mpya kwa Roho Mtakatifu namna ya kuweza kuishi sasa. Kwa hiyo nataka niangalie hili jambo la kwamba shughuli alizozitaja ya kwanza na mali, yaani wanasongwa na shughuli na mali. Watu ambao wako bize, wanakuwa bize na wanashughulishwa hasa na shughuli za kutafuta pesa, mali. Nikasema niangalie hivi, kuna bidii ya kutafuta mali kiasi cha kukosa muda wa mambo ya Mungu, yaani kutafuta uso wa Mungu kwa maombi na kwa ibada. Yaani hii hawa hawapo sana hapo. Kwenye hapo naposema mambo ya Mungu, kusikia hawana tatizo, maana wanasikia, lakini labda wanaweza kukosa muda wa maombi, maana haya mambo yanaenda pamoja. Kwa kuwa hakuna jambo tunaloliweza sisi pasipo Mungu, tunayaweza yote katika Mungu. Basi si swala la kusikia tu, lazima pia aunganishe tabia yake ya kusikia na tabia ya kumsogelea Mungu kwa maombi.
kuonyesha kwamba hawezi pasipo Mungu. Awe ya mtu pia anayepata muda wa kunyenyekea katika maombi, ili Mungu amwezeshe katika yale aliyosikia. Na ndio maana hawaivishi wengi, kwa sababu wanaweza kuwa na muda wa kusikia, lakini wasiwe na muda wa kunyenyekea katika Mungu atuwezeshaye katika mambo yote. Kwa hiyo hawa ningewashauri, kama ingekuwa ni kichungaji, niwaambia kwa kuwa Mungu amekusaidia wewe ukaweza kuja ibada, ukabana muda wako vizuri na shughuli zako zikawa hazikukuzuia kwenda kwa Mungu. Sasa kwa kuwa umeweza kufika pale pia, sasa upate nafasi ya yale uliyoyasoma hutayaweza peke yako, unahitaji msaada wa Mungu zaidi. Kwa hiyo utahitaji kwenda kwa maombi kwa Mungu. Ajitahidi tena aingie kwenye sura ya pili ya kunyenyekea katika maombi. Lakini kuna wenye bidii ya kupenda, yani wanasikia neno ila wanapenda mali kuliko Mungu, au wanapenda fedha kuliko Mungu. Wakiwaza swala la kuwa na muda wa kwenda kwa Mungu labda kwa maombi, hilo linakuwa tatizo. Sasa wanasongwa na ile shughuli ya kutafuta fedha kiasi, na wenyewe wanakuwa na roho ya kuipenda fedha. Lakini sio kuipenda fedha, maana kila mtu anaweza kuwa anapenda fedha, lakini inapofikia kupenda fedha kuliko kupenda kufanya mapenzi ya Mungu, ndipo tatizo linapotokea. Kwa hiyo wanaishia mambo ya ugomvi, mambo ya kulaumiana, maana ya kushitakiana na kushitaki nje nje, sio kwamba kwa mchungaji tena, wanaenda hata kama ni polisi wako tayari kwenda. Ni watu ambao katika Mungu wana roho ya kupenda fedha ambayo ina ishara ya kwamba hawana suluhu kwenye masuala ya pesa. Kwenye masuala ya pesa wanasema hapo mchungaji hapo asema Mungu anisamehe. Nini? Asema sina mchezo, napotaka mtu amechukua hela yangu au aliniomba nimtaji nikampa akaniambia atarudisha, sasa nataka hela yangu ananibabaisha. Unajua mimi nilikuwa na mtu mmoja nayemfahamu ambaye alikuwa anamdai mpendwa mwenzake, yani ndugu katika Kristo waliye naye kanisani. Akasema, mchungaji, tatizo langu mimi na huyu ndugu yangu huyu ananiondoa katika sura ya ibada kabisa. Nikiona hapa kanisani mchungaji saa nyingine anambia hebu atusomee andiko, yani anasema fulani hebu soma, wakati mchungaji anahubiri. Mchungaji anamuona yule mtu ni mwema, anamuona hana matatizo, anamwambia asome andiko, mimi nisikilize. Mchungaji badala ya kusoma yeye akachagua mtu, na mtu aliyemchagua ni yule ambaye ana hela zangu, nadai hela zangu muda mrefu sasa harudishi, na mimi pia nazihitaji. Alafu huyu ndiye asome andiko, alafu mimi niandike notes. Anakuwa yule mtu anahamishwa na yale mambo ya kupenda fedha na zile pesa walizopeana na wanaodaiana, kiasi cha kwamba Mungu hapati nafasi ya kuongea na neno likapata rutuba likakaa. Anasema jambo hili linamsumbua mchungaji sana. Sasa na sisi wachungaji hatukujua kwamba wamekopeshana, wakati mwingine hawatuambii. Kwa hiyo tunapokuwa kwamba sijui kuna mtu anadaiwa kiasi hicho, mimi namwambia hebu tusomee hiyo Mathayo hapo. Anasoma Mathayo, kumbe kuna mtu anakasirika. Huyu ndiye mtu wa kupewa asome, mimi nisikilize huyu mtu amenidhulumu hela zangu. Kimoyomoyo ana makesi makubwa namna hii, na sisi hatujui. Lakini shughuli za anasa za dunia hii nazo zimetajwa. Unajua, wakati wa shughuli, wakati wa sherehe, wakati wa mambo tunaita hizi shughuli hizi, shughuli za harusi, shughuli za send off, shughuli za kitchen party, shughuli za birthday, shughuli za nini, ni shughuli hizo ni vikaramu karamu ambavyo vinafanywa na sisi walokole. Huwa vingi vingi vyake ndani yake kunatokea maumivu ambayo mambo ya Mungu yaliyofundishwa kanisani yanabanwa yasiweze kuimarika kule watu wanakofanyia shughuli.
Katika kitabu cha Ayubu moja mstari Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 4 na wa 5, pale nianzie pale moja. Anasema moja moja pale, anasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo alikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje na kula na kunywa pamoja. Lakini ukiendelea pale mbele katika mistari hiyo ya Ayubu, utagundua kitu ambacho Ayubu yeye ndio kilichomtia wasiwasi. Na hii ndiyo tofauti tunayoiona katika nia za mtu. Anasema mstari wasema, nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Mstari wa 5, basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akarauka na mapema asubuhi na kusogeza sadaka ya kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, humkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Hili neno la shughuli za anasa na dunia za dunia hii, shughuli hizi wakati zinafanyika, Ayubu akizitazama kama mtu wa Mungu, kwa sababu tunasema alikuwa mcha Mungu, mtu mwelekevu aliyeepukana na uovu. Kila wakati anahisi kwamba kumaliza shughuli hizi watu wakabaki wa kiroho ni kitu kigumu. Huyu mcha Mungu Ayubu huyu anatufundisha sisi watumishi na sisi wazazi wa watoto tunaotunza watoto kwamba katika shughuli hizi watu kumaliza salama wakiwa wa kimungu ni vigumu. Na hivyo alikuwa analiwaza mpaka namna anajua kabisa kwamba watu niliowahubiri kama ni kanisa, na mimi niwaze hivyo kwamba hizi shughuli zinavyokuwa nyingi, hizi shughuli zinazoendelea, kwa sababu Mungu amebariki kanisa. Baraka si kitu kibaya, lakini namna ya kutumia baraka ukiwa wa Mungu kunatakiwa kuwe na hofu. Na hasa sisi wachungaji tusiamini sana shughuli zinamalizika salama. Kuna mtu kwenye shughuli hiyo ya harusi, shughuli ya send off, alikosa nyama. Anasema alipewa mfupa tu. Anasema lakini kila shughuli nani akisimamia huwa mimi napewa mifupa. Kuna mtu anasema wakigawa soda mimi nakosa. Soda zinabaki zile ambazo hata situmii, ndio naambiwa ninywe, zile zilizobaki, zile za tangawizi. Wenzangu wanapewa Coca-Cola, Sprite, sijui na nini, mimi napewa matangawizi. Watu wanalaumiana, watu wanasunyana wakati wa sherehe. Wakati wa sherehe anaweza hata wakatokea watu ambao hawajaiva kiroho wakatamaniana. Kuna mambo mengi, na haya mambo yote yanapunguza nguvu ya kiroho na mafundisho ya kichungaji yasitende kazi ndani ya mtu. Wanabanwa huko. Na jambo la tatu asema udanganyifu wa mali. Ni Mathayo 13, Mathayo 13. Pole samahani.
Mathayo 13 mstari wa 22. Hivi maandiko yananiambia mstari ule wa 22 umeandikwa hivi: naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikia lile neno, na shughuli za dunia hii na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno. Nataka neno hili, udanganyifu wa mali. Udanganyifu wa mali, mtu akishaanza kuwa na mali, Mungu amembariki kutokana na kusikia neno na kulitenda, anapatwa na jaribu tunaloliita udanganyifu wa mali. Anajua na wazo la mali kwamba imdanganye, anaambiwa jaribu tena biashara ile, anzisha biashara nyingine inalipa kuliko hii, shirikiana na hata mataifa. Wa mataifa ni wepesi sana kwenye mambo fulani, wanajua kuliko sisi tuliookoka. Yanamwambia pesa ikiongezeka, na oa mke mzuri asimame hapo dukani badala yako. Huu ni msimu na saa za fedha kuingia ibada, nitakuwa vigumu wewe kwenda kanisani. Huu ni msimu wa kupata fedha. Anadanganywa danganywa na mawazo mapya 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 mpaka hata kile tulichofundisha kinapotea. Lakini jambo la nne ni kutumainia akili zaidi kuliko Mungu. Wakati mtu anaanza kupata mafanikio, Mithali 3:5-6 anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Anashindwa akishakutana na pesa, akishakutana na mafanikio ya kifedha fedha na kishughuli shughuli hizo, anasahau au anakuta kwamba haiwezekani. Yani anakuta kwamba inahitaji akili zaidi. Hata unaweza kumwambia sikukuona ibada, akasema nilikuwa nikichora na kaja kuchora nani jengo fulani ile ambalo lina hela, nimeambiwa tu kuchora nitapewa sijui milioni ngapi. Yaani yeye anasongwa na mambo hayo tu. Lakini jambo la tano ni kunia makuu kupita kiasi cha imani. Katika ile Warumi 12:3 anasema hivi, kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita alivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kukopa kiasi kikubwa cha fedha, hata kama huyu mtu ni mhudhuriaji wa ibada, anafundisha nafundisha nafundisha, anaanza kukopa kopa, anapenda mambo ya fedha, anaingia huko anaanza kukopa fedha ambazo hata anashindwa kulipa. Mwisho unashangaa mshirika amefuatwa mpaka kanisani, wanaomdai wamekuja, kama ni benki wanataka kuuza nyumba. Hakujali uwezo wake wakati anakopa, anahimua, anapewa mihemko na roho za nje. Kwa hiyo kama ningekuwa na jambo kuepusha kanisa, kuepusha wasikilizaji wangu na madhara ya namna hii, ili wawe wasikiaji wa neno liweze kuwafaa katika maisha haya mpaka tufike mbinguni, ningewashauri mambo matatu tu. La kwanza ningewaambia, baraka huamriwa na Bwana impate mtu ukishika maagizo yake. Baraka sio kitu cha kutafuta wewe mpaka kukosa ibada, kukosa maisha ya kimungu. Baraka huletwa na Mungu kama ilivyoandikwa Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kama mtu atashika kutunza maagizo ya Mungu, baraka zitamfuata. Kwa hiyo kaa karibu na Bwana ukiwa wewe ni mtu unasikia neno, usivutwe na shughuli na tamaa za fedha na nini mpaka ukashindwa kumcha Mungu. Lakini jambo la pili la ushauri, itakufaa nini ukapata mali ukamkosa Mungu? Uwe na tafakari kubwa kidogo, kama ilivyoandikwa Mathayo 16 mstari wa 26, kwamba itakufaa nini kama ukapata ulimwengu wote na Mungu umepoteza. Sasa ona basi, wamebanwa na shughuli na tamaa za anasa na fedha kiasi kwamba hakuna wanachokiivisha. Hata safari ya mbinguni hawaivishi, hata nguvu za Mungu hawaivishi, hata baraka ambazo Mungu ameziahidi hawakutani nazo, maana wameanza kutumia mpaka akili zao, wameanza kuvutwa na tamaa zao mpaka wakania kuchukua mamikopo. Sasa wanafuatwa, wanaonyang'anywa. Ni mambo yanayohitaji mtu akae karibu na Mungu sana, kushaurika katika Mungu. Lakini jambo la tatu la ushauri huu, ukiwa mwaminifu, Bwana atakubarikia Maradufu katika siku ya sita, ili upate kupata siku za ibada. Mungu ameahidi haya maneno katika kitabu cha Kutoka ile 16. Nikusomee hilo, ni andiko la kiushauri kwa watu, ndugu zangu, wanangu, watumishi wenzangu. Tuna watoto tunaolea sisi wachungaji, kuona watoto wetu ambao tunawalea katika Bwana wanapenda ibada, lakini mafanikio yatokanayo na mafundisho hawakutani nayo. Kitabu cha Kutoka ile 16, Kutoka 16, Biblia inatoa nafasi kwamba Mungu hakuacha kuwawekea akiba ya mafanikio yao watu wanaomcha Mungu kwa bidii. Mstari ule wa 28 na 29 anasema, Bwana akamwambia Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini? Angalieni kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato. Kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili. Kaeni kila mtu mahali pake, kwa mtu awaye yote, asiondoke mahali pake kwa siku ya saba. Asiondoke, asikose ibada, mtu asiende kutafuta, asibanwe na shughuli za fedha. Ajue Mungu ana namna ya kimungu ya kumfanikisha siku kabla ya ile ibada inayomlazimu kwenda. Mungu anamfanikisha, anampa mpaka siku ile ambayo atakuwa mbele za Bwana, itakuwa haihesabiwi kwamba siku ya kuzaa hasara. Maneno haya ni ya imani. Wale wanayoyaamini wanakuta mafanikio yake. Kwa hiyo si kwamba tu tumefundisha jinsi inavyokuwa vigumu mtu kutoivisha, bali tumetoa na ushauri wa kichungaji kwamba angefanyaje. Kwa maneno haya ninaamini kuna kitu Mungu anaongea na wewe. Nataka nimshukuru Mungu na kukuombea neema ya Mungu izidio wewe ambaye ni mwana wa Mungu unayependa kusikia. Usibanwe na shughuli na tamaa na fedha, hata ukapotea ukakosa yale mengine, upate kuivisha kama wengine walivyoivisha. Baba Mungu, nakushukuru kwa maneno haya na maonyo. Uzuri neno lako linasema tukikusanyika tusiache kuonyana kwa kadri tunavyoona siku inakaribia. Umetuonya kwamba tusiishie kwenye shughuli na kubanwa na kupenda fedha, tukapoteza kusudi lako Mungu lililo jema la kumtoa Kristo na kumtuma Kristo, tusipotee, bali tupate kushikamana na mafundisho mema haya ambayo yanalenga katika uzima na mafanikio. Na kushukuru kwa hao waliosikia. Ni watoto wako, ni sisi watumishi, tusaidie Bwana. Yatusaidie wote, yatuhekimishe, yatupe kushinda kwa jina la Yesu Mwokozi. Amina.